Jaza kichwa chako na maarifa. Ukiulizwa kwa kitu angalau na uwezo wa kukajibu eti. Ukishajijua kwamba nimefikia ule msimu, anza kujikagua wewe kwanza kabla ya kumsubiri Mr. Right afike. Jaza kichwa chako na maarifa. Wakikusalimia dada, habari yako, namna unavyojibu na unavyoongea, wewe ni class, mpaka yeye anajiuliza, daraja hili nitaliweza? Karibuni nilisema vijana mnaoenda kuoa na mnatafuta wenza wa kuoa, muangalie ambao ni saizi zenu. Kuna wale mafuta tu wanayopaka ni mshahara wako mzima. Halo, siwatishi lakini ni ukweli. Kwa hiyo mabinti mjipende, mjitunze, lakini vimeanzia wapi? Kichwani. Kichwa kikiwa kizuri, hata sura na muonekano utakuwa mzuri. Mungu kwanza. Kichwa umekiweka vizuri, kazi itakuja. Alafu mavazi yanafuata. Lakini kusema hivyo sijasema moyo wachafu. Ukisema Baba mimi ninakuabudu, jirani anasema da, huyu mhudumu mbona ameniketisha hapa? Unaweka sawa mazingira, si ndio? Dada, habari yako? Ukisema njema, ai, ha! Yaani yale manukato yanayotoka yanamkimbiza, harudi tena, kwa sababu hana intention ya kukufundisha kwamba sister, yeye piga mswaki, hana mpango huo. Tuko pamoja? Jiweke vizuri, sio mpaka ukasuke wigi likae miezi 3 linatoa harufu mba kibao. Amna. Weka nywele zako, kata, piga wei yako safi, chana, unaonekana yani uko tayari sasa kupatwa. Mwondoko wako sio unatembea unakimbia, nishakwambia unatembea kwa madaa. Sasa unavaa frati na wengine wavae nini? Hiyo unaelewa, mabinti mjiongeze. Yaani kweli zama hizi ni za kuvaa sketi ambayo iko imetokea Nyamuongoro. Piga sketi yako safi, muulizeni waliokuwa wanamjua, wakamuuliza umechumbia ya hostess? Maintenance kilo 50 tu. That was my type.
Ilikuwa
Maintenance kilo 50 tu. Waambie baelezee. Huyu hapa simuulize.
wakasema umemkimbia mfanyakazi mwenye ndege.
Nilikuwa nina kilo 50. Hazizidi hazipungui. Zikipungua nitakunywa maji ya moto kila siku. Zikiongezeka maji ya moto kila siku asubuhi. Sketi inavaliwa hapa. Hivi zile picha Mama Oswald hajatuma kwenye grupu. Sketi inavaliwa hapa. Shati linachomekewa na skonkinko ndefu hivi. Yaani hizi siku hizi mbona navaa fupi? Yaani wewe ukiziona hizi jua hizi ni fupi. Sasa wewe unavaa raba kweli? Usawa huu. Alafu upatwe na nani? Huenda jamaa alikuwa na mpango wa kuja, lakini kila akikukutana umevaa raba na sandals. Anakula winga huku. Acheni mambo hayo bana, mnakwama wapi kwenye vijana? Tutaongea zaidi. Haleluya! Wow. Wow. Kuwa na sura nzuri basi. Ndio Mungu amekutengeneza, you are fearfully and wonderfully made. Lakini the wonder does not kill anybody.
Wanja haiui mtu yote.
The lipstick blood of Jesus
Lipstick ni damu ya Yesu.
haikimbizi mtu yoyote. In fact inakusaidia kubalance huo mdomo. Ukiongea mdomo unakuwa unaonekana huu ni mdomo umefunguka, huo hujafunguka. I'm telling you the truth.
Kwambie ukweli.
Sasa wewe kana mdomo lako hivyo, akija anasema vipi, na wewe unaongea kama yeye, wa kwake umepauka, wa kwako ndio double double. Wewe unadhani hawataki vizuri? I'm sorry to say so. Wababa wanavutiwaga na vitu vizuri. Wababa wanavutiwa sana. Kwa hiyo jiwekeni vizuri wale mabinti wa Dr. Mbelwa, lazima mwaka huu muoleke. Haleluya. Wanandoa wapo. Inaonyesha hapa Ayubu alikuwa Ni kiongozi, yani tunaweza tukamwita alikuwa ni mtu wa utawala bora. Mabinti zake, vijana wake, familia yake, mkewe, wote mambo yalikuwa super. Mstari wa 3 pale anaongelea hadi watu wa nyumbani mwake. Kwa hiyo haijalishi wewe ni nani, kiwango chako cha kumcha Mungu na kufanya kazi kwa ajili ya ndoa yako ndicho kinachoamua ni jinsi gani utafanikiwa katika maisha yako. Kiwango chako tu cha kumcha Mungu ndio kitaamua utafanikiwa kiasi gani kwenye ndoa yako, whether unatafuta mchumba au umeoa na kuolewa. Kitendawili. Kwa hiyo kuishi maisha ya kumwabudu Mungu kama kina Ayubu, mpende, muabudu Mungu, mche, fuata maagizo. Kama yule atakayefuata haya ninayoyasema leo kutoka kwenye kitabu hiki akakisoma na kuyazingatia, hatobaki kama alivyo.